Haya mambo lazima tuyabebe. Sisi ndio tulioachiwa mzigo. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi ni umma bora ulioletwa, maana umechaguliwa maalumu kwa ajili ya watu. Kwa sababu gani? Ta'muruna bil ma'ruf, mnaamrishana mema, watanhauna anil munkar, na mnakatazana mambo mabaya, watu'minuna billah, na mnamwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hii kazi si ya mmoja, sio ya shekhe, sio ya ustadhi, sio ya khatibu, sio ya imamu, sio, ni yetu sote kama Waislamu. Kwa hivyo kila mmoja ajijue ana jukumu. Kama anamuona ndugu yake Muislamu anafanya mambo mabaya na hamwambii, basi atakuja kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu kwa nini wewe umuone wengine wasimuone? Wewe umemuona na unajua, kwa nini wengine wasimuone? Kwa sababu Mwenyezi Mungu kataka wewe ukamkataze, na wewe hufanyi ile kazi. Siku utakayokuja kuulizwa, ya fulani, wewe ulimuona ndugu yako fulani anapotea njia na ukamwangalia hivi, sasa leo wewe na yeye mtaenda njia moja. Waliyadhu billahi min dhalik. Kwa hivyo tuone kwamba sisi kutamka huwa ni Waislamu, tukasimamisha swala, tuone kwamba tuna deni la kuwavuta wale walioko nje hawana habari ya swala. Tuone tuna deni ya kuwavuta wale ambao wanaenda kwenye maklabu. Tuone tuna deni kuhakikisha familia zetu zinasimamisha dini ndani ya familia. Leo hii utakuta baba anaswali, mama ndio hivyo tena, akisali asubuhi, adhuhuri nampita, alasiri hayupo, magharibi yuko kwa jirani, isha akirudi ndio anapika watu wale, basi ndio sala zinakuwa za kubandika bandua hivyo. Lakini tukisimamisha swala sisi wenyewe, zikasimamisha swala familia zetu, tukawalea watoto wetu kwa misingi ya dini yetu, basi umma wa Kiislamu hautakosa nguvu hata siku moja. Hautakosa nguvu. Tukiamua tunajenga msikiti, tutaujenga, utasimama. Tukiamua tunajenga shule, tutaijenga, itasimama. Hatuwezi kuwa na unafiki kwenye mambo yetu. Sasa hivi kila jambo letu limezungukwa na matatizo, kwa sababu sisi wenyewe bado hatujawa wasafi. Kwa hiyo tuzisafishe nafsi zetu, tusafishe nyumbani kwetu, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum nara, na watu wenu na moto wa jahannam. Ziokoeni nafsi zenu na watu wenu. Ukiokoka nafsi yako, halafu ukaenda mbele ya Mwenyezi Mungu na swala zako na siamu zako na hija zako na mema yako yote uliyoyafanya, wakati familia yako haikufanya hayo, basi huna mahala pa kuponea. Kwa hivyo tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Uislamu ni dini nzuri, lakini Uislamu ni deni, na deni hili lazima tulilipe mmoja mmoja, kila mmoja. Leo hii Muislamu wa kawaida ukimkuta njiani ukamsimamisha ukamwambia, akhui, naomba uniambie kitu kimoja, tokea wewe umezaliwa mpaka umefikia hapa, umeufanyia nini Uislamu? Nini kimoja ulichoufanyia Uislamu? Acha zile swala, swaumu na nini, hizo za kawaida ni faradhi kwako kuzitekeleza. Wewe kazi ya Uislamu, ile kazi aliyoifanya Mtume, moja niambie ulioifanya. Sisi leo hii tumeoza nafsi zetu kiasi kwamba mtu akitoka nyumbani kwake akaja msikitini kuswali nyuma ya imamu, huyo kapigana jihadi, kaenda hija, kamaliza, huyo mtu wa peponi. Ndio nafsi zetu zinatuambia hivyo. Lakini kusali peke yake hakujatimiza ibada. Ibada ni maisha yako yote Muislamu. Ibada, unapolala ni ibada, ukiamka ni ibada, ukifanya kazi ni ibada, kila jambo lako. Ndio maana maswahaba waliishi maisha yao kwa tawadhu kubwa. Hata kwenye kauli na mazungumzo walikuwa wanajizuia, wanazungumza yale ambayo wanajua yana manufaa kwao na kwa Waislamu wenzao, hawazungumzi lahu. Leo sisi tukitoka tu msikitini hapa, si ajabu huyu huyu anayezungumza hapa akitoka nje hapa umsikilize maneno yake, utashika adabu yako. Sasa tutafika wapi kwa hali kama hii? Kwa hivyo jamani, kila mmoja aanze kwanza kuiasa nafsi yake. La kwanza, hatua ya kwanza ni nafsi yako mwenyewe. Itengeneze nafsi yako, tengeneza nafsi za watu wako, halafu waangalie Waislamu wenzako.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.